Yangu. Elimu bora ni haki yangu.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kampuni ya The Future inayoendesha kampeni ya Nisitiri Nisome, ambayo kampeni hiyo imejikita kusaidia na kutoa misaada kwa wanafunzi waishio katika mazingira magumu. Kwa kutambua umuhimu wa elimu, kampeni hiyo ya Nisitiri Nisome ikiwa chini ya kampuni ya The Future kwa kushirikiana na Wine Queens imetoa misaada kwa shule ya sekondari Chikole iliyopo kata ya Msalato mkoani Dodoma. Wine Queens walitoa elimu ya kuhamasisha wanafunzi hao waweze kusoma kwa bidii na kisha kuyafikia malengo yao.
Kisha unatakiwa ujionyeshe. Ujionyeshe una nini, ujionyeshe unaweza nini, ujionyeshe capacity yako na kipawa chako. Don't do like the average. Usifanye kama wengine. Kama unahisi kuna kitu ndani yako unaweza kukifanya, expose that. Tuko pamoja eh?
Usipokuwa na nidhamu, kama una kipaji inasaidia kitu? Kwa sababu kama unatakiwa ufike mazoezini saa 7, wewe umeenda saa 9, utaendelea kucheza? Kuna mazoezi hapo? Mpira ni saa 8 mechi, wewe umeenda saa 10, mechi imeisha, si ndio eh? Kwa hiyo lazima muwe na nini? Nidhamu. Mnanielewa watoto wazuri? Binti yoyote ni mfano wa gari. Gari zuri. Gari bila engine linaenda? Kuna gari inaweza ikaenda bila engine? Kama kuna gari zuri alafu halina engine, limepaki tu, limewekwa tu kama hapa, kuna gari limekaa halina engine, matumizi yake yanakuwaje? Ha? Linachezewa eh? Wanakuja wavuta bangi, wanakaa wanavuta, wanaondoka. Wanakuja watoto wanacheza, wanaondoka. Wanakuja watu wanajisaidia, wanaondoka. Ni sawa sawa na msichana. Usipokuwa na akili, usipokuwa na nidhamu, watakuja wavuta bangi watapita, makonda watapita, madereva watapita, watapita kila aina ya watu. Tunaelewana eh? Kwa sababu hata wewe hujielewi, si ndio eh? Si hauna engine. Kwa kila anayekuja twende, si sawa eh? Kwa hiyo msaada wa binti ni nini? Akili yake. Msaada wa binti ni nini? Akili yake. Sawa eh? Kwani nyinyi mnataka kuwa magari mabovu? Nyie si mna ndoto?
Hata kwenye maisha, hata nyumbani mama anakwambia kwani hujaosha vyombo? Usikurupuke tu, nimesema sioshi vyombo vyako. Kwa nini mama kanigombeza? Sijaosha vyombo. Kwa nini sijaosha vyombo? Ni uvivu. Kesho nisiwe mvivu. Mwalimu kaja darasani, kakuchapa fimbo ngapi? Fimbo 3. Kwa nini mwalimu kanichapa? Nimechelewa. Kwa hiyo uchelewa? Nilichelewa kuamka. Kwa hiyo kesho natakiwa kufanyaje? Kuwahi kuamka. Mama Samia kafikaje sehemu yake? Alisoma, akajitolea, akafanya kazi, serikali kumuona, si ndio? Unaweza ukachaguliwa bila serikali kuona? Asante sana.
Kwa upande wake, CEO wa kampuni ya The Future Madam Anna Kimpa ameeleza lengo la kuendesha kampeni hii na kuwachukua wanafunzi wawili kwa lengo la kuwasaidia kutoka form 3 hadi form 4.
Kampeni yetu sisi haiendagi sehemu mikono mitupu, na kauli mbiu yetu sisi tunaita life of legacy. Yani sehemu yoyote unapokwenda lazima uache alama, iwe alama ya maneno au alama ya zawadi, lazima uache alama. Ingekuwa vijijini huko hapa sasa hivi tungefika tukawaomba serikali, jamani, tunataka kupanda miti, tunataka kufanya hivi, lakini kwa sababu hapa ni mjini na mazingira yako yanaonekana ni mazuri, sisi tumewaletea zawadi, na zawadi yenyewe ni mifuko 6 ya simenti. Kwa hiyo uongozi wa shule pamoja na uongozi wa kata mtajua nyinyi wenyewe mtafanyaje. Mheshimiwa Diwani na imani utakabidhi pesa. Then tumeambiwa kuna watu wako makambi ya kujisomea kwa ajili ya mtihani. Tumewaletea mikate 66.
Hapo kwenye kula wameshangilia.
Lakini pia tumewaletea kilo 50 za unga. Unga ule pale umekobolewa vizuri. Kwa hiyo jamani, Nataka mchangamke, wasichana kwa wavulana, changamkeni. Sisi tutawafuatilia, tutakuwa vielele, tutakuwa nyuma yenu. Sisi hivi vitu tumetoa, sio kwamba tumetoa ndio vitawasaidia sana, ila tunataka tu kuwaonyesha kwamba sisi Watanzania wenyewe tunaweza kusaidiana sisi kwa sisi. Sijui mnanipata eh? Lakini pia tunapokwenda tunaangalia watoto wawili wenye changamoto. Na hao watoto ni wale ambao sio form 1 form 2, hapana. Tunamtaka yule ambaye amebakiza miaka miwili atakuwa amehitimu masomo yake. Form 3, form 4. Huyo tutamsaidia mpaka amalize masomo yake. Lakini jamani, masharti. Mtu tunayemchukua hapa kweli anakuwa na mazingira magumu. Lakini kama hufanyi vizuri darasani, mwalimu yani kama nikilaza mwalimu naomba huyo mtu hapana. Hapana kabisa, kwa sababu hawa wanaotoa mifuko yao wanaingia mifukoni hawa, sio kwamba wana pesa sana. Kuna wengine wanategemea, umesikia kuna watu wana saluni hapa, asuke atoe 10,000 yake, amsaidie mtoto uniform, amsaidie madaftari, amsaidie viatu, asome vizuri. Sasa kama mtu anadoji hizo hela tunaenda kutupa. Nimetoka familia duni, ile familia kuangaliana. Ukiona simu ya mama unajua tu hela hapa. Unaanza vipi? Subiri mama, mwisho mwezi hujafika. Kumbe anataka hata kukusalimia. Kwa hiyo mtu anapojitolea hela yake, sio kwamba anayo sana, ila ni tayari anaguswa, anatamani na wewe ufike sehemu ambayo ni nzuri, ambayo utasimama na wewe utawashika wenzako mkono. Sijui tumeelewana vizuri? Yanawaingia akilini? Basi Mheshimiwa Diwani, kwa ruhusa yako tunaomba utukabidhie vitu ambavyo tumevileta na audience yote ikishuhudia. Lakini pia tuna pads pale, ziko pakti 48. Zile pads tulikuwa tunaomba mwalimu ambaye ana matron, kuna matron hapa? Hizo pads akae nazo matron. Kuna watoto wanapata hedhi wakiwa shuleni. Wale wanaopata hedhi wakiwa shuleni mpaka aende, kwanza nimeona ni mbali, yani wakati tunakuja hivi naendesha gari nauliza hatufiki. Unapopata changamoto yoyote mpaka uende nyumbani unamwambia tu mwalimu hapo, mwalimu mimi nimeingia mambo huku yanashuka, pedi, mshahara wa mwezi. Na swala la pad sisi tutakuwa tunaleta hapa kila baada ya miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu tutaletea pad, zinakaa pale staff.
Nao Mawine Queens baada ya kutoa elimu kwa wanafunzi pamoja na wazazi wa kata ya Chikole umuhimu wa kilimo cha zabibu, hilo ikiwa ni agizo la waziri mkuu alivyoweza kuzungumza na Mawine Queens yao kuweza kutoa elimu kwa wazazi kuhusiana na kilimo cha zabibu.
Mimi naitwa Anna Kimpa, ndo mkurugenzi wa kampeni ya Nistiri Nisome, kampeni ambayo mimi nasema ni kampeni ya kijamii na uwezo akaifanya mtu yoyote yule. Akaja akaniambia tu bwana, nataka kufanya Nistiri Nisome, tunakukaribisha. Lakini kwa mwaka huu tumefanya na Ma Wine Queen ambao ni mabalozi wa viwanda vyote vya wine Tanzania kuelekea msimu wa Wine Festival. Lengo kubwa ni kuzidi kuwatengenezea mabinti wadogo uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Na safari hii tumekuja kwenye shule ya sekondari Chikole. Hii shule tumepata kwamba wana changamoto mbalimbali, lakini pia ilikuwa ni mahususi kuzindua mradi ambao tutakuwa tunasimamia sasa watoto kwenye sehemu husika, ndio maana tukachukua watoto wawili. Kwa hiyo hapa tumepata watoto wawili ambao ni Regina pamoja na Luvanda. Hao watakuwa chini ya kampeni ya Nistiri Nisome. Tutawasimamia kuanzia form 3 mpaka watakapomaliza. Kwa hiyo yalikuwa ni hayo tu, na nizidi kuwaomba sasa Watanzania, hasa vijana ambao angalau Mungu kawapa nafasi, kama wakitokea vijana wawili au kila mmoja akasema mimi nitamsimamia mtoto mmoja, basi changamoto ya elimu ambayo serikali inatoa elimu bure, basi zile changamoto ndogo ndogo ambazo wanazipata watoto kama kukosa madaftari, matibabu, sisi wenyewe tunaweza tukasaidiana. Sio kila kitu lazima serikali itufanyie, lakini pia ni waze kwamba hakuna baraka kubwa kama kutoa. Kama sisi vijana pesa ambazo tunazitumia kwenye mawigi, kwenye kufanya starehe, tungewekeza kwenye mtoto mmoja mmoja, basi nchi yetu tungefikisha mbali sana, tungeacha kabisa fikra za kutegemea wazungu.
Leo mmeanza katika shule hii Chikole, Na labda tukitoka hapa ratiba nyingine imekaaje na kule mtapeleka kitu gani na kitu gani?
Yeah. Leo tumeanza Chikole.
Na tunakwenda kutoa misaada kulingana na changamoto ambazo tunazikuta pale shuleni. Kwa mfano sasa hivi kuna watoto wako makambi, kwa hiyo wanahitaji wale washibe waweze kusoma. Kwa hiyo tunawapunguzia mzigo sasa wazazi ili watoto wa relax. Ndio maana tumewaletea chakula, tumepata mfadhili wetu Keino Brand ametutengenezea mikate, tumewapa watoto wanywe chai kuliko ile mikate izidi kukaa wateja wenyewe mpaka kutafuta, lakini ameamua kujitolea kwamba sasa wadogo zangu wanywe chai. Chai na mkate jamani ni kitu kikubwa jamani. Kwa hiyo ametoa mikate, watu wamekula, na nizidi kusema kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anaona ana msaada hana pa kuupeleka, una unga, una sukari, una mchele, Dodoma mjini hapa mimi napatikana tu kama oxygen. Niite mimi nitafata, nitapakia ule msaada, nitatafuta wahitaji, kwa sababu kuna watu wengine wana majukumu mengi, hawawezi kumfikia yule mhitaji.
Katika kampeni yako ya Nisitiri Nisome, labda kuna mkono wa mtu yoyote kutokea nje au unawezaje sasa kuweza kufanya haya yote makubwa?
Kwenye kampeni ya Nisitiri Nisome kwa kweli hatuna mfadhili. Naweza nikasema mfadhili ni mimi na wewe. Mimi nitakapokuja kuleta wazo sasa, bwana, ninapokushirikisha baraka, twende Chikole tupeleke kitu hiki. Wewe utakayejitolea, wewe ndio mfadhili. Na ndio maana vitu vinakuwa ni rahisi. Hii program tumepanga ni wiki moja, lakini umeona watoto wana mifuko ya simenti, jengo kama lile pale unavyoliona linakwenda kuisha, wamepewa chakula, wamepewa pads. Kwa hiyo wafadhili ni sisi wenyewe. Kwa hiyo na mimi huwaga namshirikisha mtu hizi baraka. Hata kama ikitokea mtu ameshindwa, nitafanya mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mbeba maono. Kwa hiyo ninakushirikisha maono yangu, kama unaweza tukashiriki hizi baraka, basi wewe unakuwa mfadhili na unapata baraka kupitia Nisitiri Nisome. Yeah.
Kaka, kati ya haya
Kwa majina naitwa Caroline Kennedy Wiso, mimi ni Wine Queen au Wine Ambassador Tanzania kutoka kwenye kinyang'anyiro cha Dodoma Wine Festival. Dodoma Wine Festival ambayo inafanyika kila mwaka, na mwaka huu tunatarajia pia tutaifanya hiyo festival kwa ajili ya kuleta viwanda vyote vilivyoko ndani ya Dodoma vinavyohusika kabisa kutengeneza wine, wakulima wa zabibu na chain of value yote au value chain ya mnyororo wote wa thamani kuanzia zabibu mpaka kupata mvinyo. Na leo sisi kama Wine Queens wa mwaka 2018 2019 tumeshirikiana kwa pamoja, tumekuja na kampeni hii ya Nisitiri Nisome. Tumekuja shule hii ya sekondari ya Chikole ambayo inapatikana Msalato. Tumeshirikiana na Nisitiri Nisome kuwaletea wanafunzi hawa vifaa mbalimbali ili kukwamua matatizo yao ya kiuchumi, the infrastructure challenges, kisaikolojia, kifamilia na changamoto mbalimbali. Lakini sanjari na hilo, tumewashauri pia kuwa motivate, kuwa encourage na kuwashauri kwa kupitia life experience zetu, yale ambayo tunafanya tulikotoka na hapa tulipo, changamoto mbalimbali, namna ya kuzikabili, na wakiwa kama mabinti wafanye nini na wafanye vipi ili waweze kufikia malengo yao. Tunaungana mkono wa dhati kabisa na serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha tunawapatia wanafunzi hawa elimu bora kwa kuwatatulia matatizo hayo au changamoto hizo ambazo wanakabiliana nazo.
Kwa majina naitwa Holary Charles Liza, ni Wine Queen 2018 na sisi tunatoka kwenye tamasha la Dodoma Wine Festival ambalo lina train wasichana au linafundisha wasichana kuhusu mnyororo mzima wa mazao na products za wine, na maana kama ni matunda, kama ni wine na kila kitu chake. Leo tuko hapa kama Wine Queens, lakini tukishirikiana na kampeni ya Nisitiri Nisome. La zaidi tulilokuja nalo ni kuwapa wanafunzi elimu ya kijamii, elimu nje ya darasani, elimu ya kutoka mbali na nyumbani, elimu ya dunia, kuwaeleza kwamba nje ya shule kuna nini. Cha zaidi ni kuwa motivate kila wanachokipenda wakifanye vizuri, kuwapa ujasiri, kuwafungua macho yao ya fursa, waone fursa tofauti. Pia Nisitiri Nisome tumekuja hapa kusaidia wanafunzi ambao wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na changamoto aidha za kiuchumi au za kifamilia. Hapa leo tumechukua vijana wawili ambao tutawasaidia mpaka watakapomaliza shule. Ikiwa ni daftari, ikiwa ni afya naumwa, nyumbani kuna shida gani, chochote kitakachomkwamisha yeye asisome, sisi kama Nisitiri Nisome tutamsaidia, aidha ni kwa chakula, kwa elimu au kwa tiba pia.
Sisi Nistiri Nisome tunafanya Tanzania nzima na ni Watanzania wa kawaida wenye kipato cha kawaida, ila tunatoa cha mfukoni kuwasaidia watu wengine. Nistiri Nisome tukiungana na Dodoma Wine Festival, tunakukumbusha kuwa mwaka huu kuna Dodoma Wine Festival. Karibu sana wakulima, karibuni watengeneza mvinyo, karibu na wanywaji jamani, mje mje mnywe mpaka mkae. Nistiri Nisome, elimu ni haki yangu, Nistiri Nisome. Asante sana.
Tuwe shukurani za dhati na za kipekee kwa wageni wetu na wafadhili wetu kwa kuona kwanza kwamba nasi tunahitaji huu msaada. Kwa kweli ni muhimu sana kwa maendeleo ya watoto wetu, kwa ajili ya kulijenga taifa letu, na huu ndio uzalendo hasa ambao tunaupambania sote kwa pamoja. Ushauri wangu kwenu watoto wa kike, mmeaswa na wenzenu, mmeona pamoja na yote wanayofanya, lakini wameonyesha kwamba jambo la msingi ni elimu. Kwa hivyo tunaamini baada ya leo kila mmoja atakuwa amebadilika na apambane ili na yeye afikie malengo yake. Na kwa bahati nzuri tumeona wengine, amesema mmoja hapa kwamba yeye hakusikia maelekezo ya walimu na wazazi, likampata lililompata, si ndivyo? Baadaye ndo akagundua kumbe asiyesikia la mkuu huvunjika guu, si ndivyo? Kwa hiyo nasi tusizibe masikio yetu tukiambiwa hatusikii. Tuwe watoto wema ili tufikie malengo. Sawa eh?
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.